Naam, habari za wakati mpendwa mtazamaji wa Star TV, nipende kuchukua fursa hii kuweza kukuomba radhi kwa kuweza kuchelewa kuanza kipindi hiki cha Tuongee Asubuhi, ni kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, lakini hakuna ambacho kimeharibika kwa huu muda ambao umesalia, basi tutakwenda kuwa sambamba mpaka pale mwisho wa kipindi hiki. Kama ilivyo ada, siku za Ijumaa tumekuwa tukizungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na siasa, lakini kubwa ambalo tumekuwa tukiliangalia na kulitupia macho zaidi ni kuhusiana na hizi kampeni ambazo zimekuwa zikiendelea kuelekea katika kile kilele cha siku ya kuweza kupiga kura, kuweza kumchagua yule ambaye Watanzania wanadhani anaweza kushika kile kiti cha urais na kuliongoza taifa hili kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Jina langu mimi naitwa Anthony Gerard Chua, na leo hii tutakwenda kujikita zaidi kwa kuangalia vuguvugu hili la kisiasa katika hali yake na jinsi ambavyo limeweza kufikia hivi sasa. Kumekuwa na wasiwasi na sintofahamu pengine kunaweza kuibuka kwa masuala ya vurugu, na haya yote yanasababishwa na nini? Endelea kuwa nasi uweze kuyafahamu. Sambamba nami katika kipindi hiki nitakuwa naye Bwana Eric Muta ambaye yeye ni mwanasheria baraza Bavicha. Nashukuru sana kwa kuweza kufika hapa jijini Mwanza, na vile vile nitakuwa naye Bwana Harry James ambaye yeye ni mwenyekiti ya UVCCM Ilemela.
Asante sana. Nashukuru.
Nashukuru sana kwa kuweza kufika.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante.
Na tukiwa tunaanza kipindi chetu kwa kuangalia tu, tuipate kwanza tathmini kwa kuangalia wewe kama UVCCM, lakini kwa upande pia wa Bavicha katika mikutano yenu jinsi ambavyo imekuwa ikienda, hususan tukianza na Bwana Muta hapa.
Ndio.
Vipi tathmini yako kuhusiana na kampeni na mwenendo wa chama chenu?
Kweli tu tuseme tumekuwa tupo kwenye hali nzuri sana kuliko vipindi vyote tangu tuanze kushiriki katika uchaguzi mkuu, kwa maana nafasi ya urais, ubunge na udiwani. Mwitikio kwa wananchi umekuwa ni mkubwa, na tumekuwa na mikutano mingi ambayo watu wengi wamekuwa wakihudhuria kiasi kwamba tunaona kabisa watu wapo tayari na wametuelewa, na kila eneo, kila sehemu wanaimba mabadiliko. Kwa ni jambo ambalo linatupa faraja na linatutia moyo, na tunaona tuna kila sababu tunakokwenda tutaibuka washindi. Tumeshuhudia hata Mwanza, tumeshuhudia jana, lakini juzi tumeshuhudia Mwanza, lakini vile vile jana bado mgombea wetu wa urais akaendelea na ziara yake katika mikoa katika sehemu, baadhi ya sehemu za Mwanza ikiwemo Sengerema, akaenda Simiyu, akamalizia na Magu, na watu walikuwa ni wengi na kila mmoja unayemwona anakuwa na furaha kubwa, huku akiamini na akiwa na tumaini kubwa kwa Edward Ngoyai Lowassa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu katika hilo na tunaomba Watanzania wazidi kutuamini.
Naam, Bwana Heri, karibu kwenye tathmini jinsi ambavyo mmekuwa mkifanya kampeni na hasa sasa hivi tuko tumebakiza siku chache tu, karibu juma moja kuweza kufikia kileleni.
Nashukuru kwamba hali yetu kwa kweli kisiasa katika mwendelezo wa kampeni tangu tulivyoanza mpaka sasa ni mzuri sana. Mzuri sana kwa maana ya kwamba wagombea wetu wote wa ngazi ya udiwani, ubunge na urais wamewafikia wananchi kwa mujibu wa ratiba tuliyokubaliana na tume na vyama vingine. Kote wamefika. Lakini nzuri zaidi ni kwamba wananchi wamepata kuwafahamu wagombea wetu, kwa hiyo wako kwenye nafasi nzuri ya kufanya maamuzi juu yao. Lakini tatu, sera na ilani yetu imetamkwa kupitia vipindi mbalimbali vya redio, kupitia mikutano ya hadhara na kupitia kwa wagombea wenyewe kupitia namna mbalimbali zikiwemo matumizi ya mitandao yetu ya kijamii. Swala na ujumbe huo umewafikia wananchi. Sitaki kuzungumzia mahudhurio ya watu kwenye mikutano kwa sababu hata maiti yana watu. Naomba niseme tu kwamba tunashukuru Mungu kwamba hali yetu ni nzuri. Hali yetu ni nzuri, na endapo Mungu akibariki kwa juhudi zetu tunazozifanya, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atatoka CCM na wabunge wa majimbo yetu na madiwani watatoka CCM.
Naam. Tukiingia sasa katika swala zima ambalo tunajikita, vipi hali ya kiusalama unaiona vipi hasa hasa pale katika siku ya uchaguzi? Kwa maana tumeona katika taarifa mbalimbali kupitia vyombo mbalimbali vya habari hii sintofahamu kwamba watu wakae mita 200 kuweza kulinda zile kura. Kuna wasiwasi gani hapa?
Kwanza kabisa niseme swala la kuondoka kwenye vituo ama kubaki sio swala la utashi, ni swala la kisheria. Sheria inasema watu wakae mita 100. Kwa hiyo huwezi kuwanyima hiyo haki yao. Mtu kama anataka kuendelea kuona mwenendo wa uchaguzi, watu wanavyokuja, wanavyoondoka na nini, huwezi kumzuia. Kwa hiyo tunamwachia ile haki yake ya kukaa mita 100 ya mbali na kituo pale. Lakini swala la kwa nini watu waondoke itategemeana na mazingira na uhitaji wa mtu mwenyewe. Mtu akiona kwamba kuondoka kwangu hapa hakuzuii chochote, kwa sababu hata ukibaki, anayebaki nje ya kituo hawezi kulinda kura. Anayelinda kura zetu sisi ni wakala wa chama chetu.
Kama chama kimepeleka wakala mahiri mwenye kujua maana ya kura zilizopigwa na wananchi, anayejua thamani ya kura ya kila mwananchi ambaye amemwakilisha yeye mle ndani, hakuna uwezekano wa kura kuibwa. Lakini pia unaibaje kura kwa makubaliano na nani mle ndani? Kwamba bwana wewe CCM sasa tupe za kwako, wewe Chadema tupe za kwako, inakuwaje yani? Kwa hiyo wakala ndio roho ya vyama vyetu, wakala ndio roho ya kura zetu. Kama wakala ataamua kuuza kura za wanyonge wenzake, basi wakala atakuwa ametumaliza. Lakini wewe hata ukiwa nje, aliyoko ndani huyajui mpaka ifike saa 10 kura zianze kuhesabiwa, usubiri kutangaziwa na kupewa nakala ambayo atapewa nani? Wakala. Kwa hiyo naomba niwatoe hofu na nivisihi vyama vyote vya siasa kwamba tuondoe hofu. Badala yake tufanye jukumu la kuhakikisha mawakala tunaowatuma kwenye vituo vyetu vya kupiga kura wawe ni mawakala wanaojua thamani za wapiga kura wao. Wakifanya hivyo, hofu ya kuibiwa kura itakuwa haipo. Lakini jambo la pili, usalama kuwepo ama kutokuwepo unatokana na mwenendo mzima wa kampeni mpaka kufikia siku ya uchaguzi. Kwa mfano, kama kwenye kampeni tulihubiri chuki, tukahubiri maharibiko, tukahubiri usalama kutokuwepo, watu watakuwa na tension hiyo, na kila mmoja atakuwa amejihami kwamba siku hiyo itakuwa siku ya heka heka. Kwa hiyo aliyokuwa hana silaha atanunua hata kirungu akae nacho ndani, kwa sababu anajua siku hiyo patakuwa hapanachimbika. Ni kwa sababu tumesema sisi. Lakini pili, inaweza ikatokea vurugu kwa sababu ya vyombo vyenyewe vinavyosimamia dhamana ya ulinzi. Kama watu watakuwa wanafanya vurugu kabla ya uchaguzi, hatua zichukuliwe. Watu wanachochea vurugu kabla ya uchaguzi, hatua zichukuliwe. Hawa watu unawapa ujasiri kufanya vurugu siku ya uchaguzi. Yaani Muta ana kikao chake sehemu, mimi nakwenda nafanya vurugu pale, namtukana Muta, navunja vioo, nafanyaje, halafu sifanyi chochote, yani naachwa tu. Muta anakwenda kwenye kampeni nyumba kwa nyumba kule, mimi navizia watu wake, nawatia virungu, umeelewa vizuri, alafu natamba mtaani na hamna ananikamata. Siku ya uchaguzi huyu Muta atajihami. Anapojihami Muta na mimi nikajihami, hapo ndipo vurugu inapofanya nini? Inapoanzia. Kwa hiyo mimi ninachosema, jambo la usalama siku ya uchaguzi, kwanza tuwaachie wananchi ile haki yao ya kukaa mita 100. Kama kweli watakaa mita 100, siamini kama kuna vurugu yote. Na hakuna Mtanzania ambaye hana shughuli ya kufanya. Akiona nimemaliza kupiga kura na anaona wakala aliyopo hapa sina mashaka naye, anaendelea na shughuli zake. Anasubiri saa 10 ifike, vituo vifungwe, kura zianze kuhesabiwa, msimamizi atatangaza matokeo ambayo mawakala wote wameyaridhia. Kinyume cha hapo hayawezi kutangazika wala hayawezi kukubaliwa, na sheria iko wazi kabisa. Kwa hiyo jambo la pili ni vyombo vya ulinzi na usalama lazima visikilize sauti ya wadau wa uchaguzi kabla ya siku ya uchaguzi. Kama kuna sehemu kuna shida ya usalama itatuliwe sasa. Kama kuna watu ni tishio la usalama utatuliwe sasa. Kinyume cha hapo kuna uwezekano mkubwa sana siku ya uchaguzi ikaharibika kulingana tu na kupuuza baadhi ya saa chama kinasema, wadau wa uchaguzi wanasema kuna vurugu itatokea, kuna mtu fulani anaonekana na mobilize watu kufanya vurugu na nini. Kama hatua zichukuliwi kwa wakati, maana tunawapa ujasiri watu hawa kufanya vitu hivyo. Nadhani ndugu yangu Chua, kwa mtazamo wangu wa haraka ninaona vichocheo vya usalama kuwepo ama kutokuwepo ni sisi vyama vya siasa, ni wananchi wenyewe na wadau wa usalama ambao ni vyombo vyetu vya ulinzi na usalama.
Naam, shukrani sana Bwana Heri. Muta, tulitazamia nyingine, umekuwa katika majukwaa pia umeweza kushiriki katika hizi kampeni. Hauoni kwamba mtazamo ama kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa na viongozi wakuu ambao wako ndani ya vyama inaweza kikawa ni moja ya vichocheo vikubwa vya vurugu hizi? Kitendo cha kuambia watu kaeni mita kadhaa ili kusudi kuweza kulinda kura, hauoni kwamba hii tayari inaanza kuwajengea wale wafuasi kwamba kinachowezekana kufanyika pamoja katika kipindi hicho cha kupiga kura ni pamoja na kuibwa kwa kura zao? Kwa nini watu wasijengewe imani ndani ya vichwa vyao kwamba uchaguzi utakuwa ni wa haki na usalama?
Niseme tu nianzie hapo ambapo ulipoanzia kwamba matamko ya viongozi wetu kwamba yanaandaa kufanya vurugu ama kuleta tafrani kwenye siku ya uchaguzi. Hilo ni hapana. Kwa nini nasema hapana? Kwa sababu moja ni matakwa ya kisheria. Hawazungumzi vitu ambavyo viko nje ya sheria. Sheria inasema wazi tu ya uchaguzi kwamba baada ya kupiga uruhusiwi kufanya shughuli zozote zinazohusiana na chama ama mikusanyiko yote ndani ya mita 200. Sawa? Na viongozi wetu wamekuwa wakiwasihi wapenzi, wafuasi na wananchi wote kwa ujumla kukaa kuanzia mita 200 kurudi nyuma. Kwa tatizo liko wapi hapa? Na sheria hiyo inasema msimamizi wa uchaguzi mara baada ya kura kumaliza kuhesabiwa atatoka na kutangaza matokeo pamoja na kuyabandika. Sasa tujiulize, anatoka kuyatangaza matokeo, anakwenda kumtangazia nani ikiwa watu wanaotangaziwa hawapo? Kwa wale watakaokaa mita 200, kuanzia mita 200 kurudi nyuma, hao ndio watakaotangaziwa nini? Matokeo. Kwa uwepo wa watu ndio moja pia na kuyasubiri matokeo. Unamtangazia nani kama watu mwambiwa waondoke? Lakini hilo